Hapa tumeulizwa masala mawili. Suala la kwanza, nini hukumu ya mwenye kumtukana Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hapa hukumu ziko mbili. Hukumu ya wewe mwenye kumsikia anayemtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au anatukana chochote katika dini, anatukana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatukana swala, anatukana zaka, yani ma ulima min ad-dini bidharura, kitu chochote ambacho kinajulikana katika dini ni moja katika misingi ya dini. Ukamsikia mtu anaitukana, nini hukumu yake? Wewe mwenye kusikia, kabla hujawa mkali, jiulize, mwenzako ametukana, wewe ushawahi kuisifu dini? Mwenzako amesambaza mabaya, wewe ushawahi kusambazia mazuri dini? Sasa wewe mtukana mtu hana dini, kwa nini amenitukania dini yangu? Wewe ulo dini ushawahi kuisambazia mazuri dini yako? Jamanini, kabla hatujawalaumu wanaotutukania dini yetu, tunatakiwa tujilaumu sisi ambao hatujaisifu dini yetu. Kabla hatujamlaumu anayeposti vitu vibaya, tunataka tujilaumu sisi, kwa nini hatuposti vitu vizuri. Kabla hatujamlani yule asokuwa na dini kuikosea dini yetu, yatakiwa kwanza tumrekebishe aliyokuwa na dini kuiendea kinyume au kufanya makosa katika dini yetu. Ni Waislamu wangapi leo hawafungi Ramadhani? Ni Waislamu wangapi leo wagombana na wazazi wao? Ni Waislamu wangapi leo wateta wao kwa wao? Ni Waislamu wangapi leo wapigana wao kwa wao? Ni Waislamu wangapi leo wauana wao kwa wao? Sasa ikiwa we Muislamu waukosea Uislamu, asokuwa Muislamu ulikuwa atakafanya nini? Ama yeye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangetukana ila kwa kitambo hana dini, kitambo hamtambui Mola, kitambo hamthamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu, bila shaka huyu ni kafiri, huyu ni mulhid, huyu kila baya afaa kupewa, hata hukumiwa na Mwenyezi Mungu. Ama mimi sasa nafaa kumtukulia hukumu gani? Ima kumnasihi na kumfahamisha ubaya wa lile analolifanya, ni nasihi na kumfahamisha lile baya analolifanya. Baadaye hasikii, ni kumwachia yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ndio njia nzuri ya kuichukua katika kuitukuza dini yetu. Suala la pili alouliza asema, twajua hukumu ya uzinzi katika Uislamu, hukumu yake ni nini? Je, ni nini hukumu ya LGBTQ? Mbona twaona watu siku hizi wawapiga watu mbati hadharani, pangine wawachapa mawe, pangine wanawafanyia jambo baya zaidi. Wajua kuna hukumu zinazochukuliwa na wanadamu, hizi haziko kwenye kipimo cha sharia. Kwa mfano, huku kwetu hakuna mwizi atakao kushikwa akapelekwa polisi, bila shaka atakula kichapo kibaya sana. Na sababu ya kupewa kichapo kwa sababu ameathiri. Wajua kisharia ya Kiislamu jambazi si mbaya kama mwizi, na wote vitendo vyao vafanana. Jambazi ni upi? Ni yule akushikao uso na macho hivi, akutolea kisu, akutolea bunduki, nipe. Bila shaka mtu akikushikia bunduki, akikushikia panga, utakuwa wewe wajua ni mtu fulani, lakini huwezi kumdhania huyu wala huyu wala huyu. Lakini mwizi hujui ni nani, kila umuonao sema ni huyu bila shaka, lakini ndo akawa mwizi. Ni katika hukumu ya sharia ya Kiislamu, jambazi hakatwi mkono, mwizi ndo akatwa mkono. Sababu gani? Kule kudhanisha watu, ingawa hatusemi jambazi ni mtu mzuri, ni jambazi ni mtu mbaya sana. Na hawa majambazi walikuwa wataka wakomeshwe haswa kiserikali. Tatizo jambazi, mtu huogopa hata kwenda kumpelekea ripoti, na ukimpelekea ripoti huwa yani mara utamwona ametoka, akitoka atafanya tena. Katika kisa nilichokipata cha kutekesha ni kuwa bwana mmoja alikuwa ameshtakiwa dhulma, mtu mzuri, mtu na heshima yake, Akapelekwa kotini. Kotini kule katika kukaa kwenye kile kirimba ambacho kwamba yeye amekaa angojea asomewe kesi, amekaa na mmoja amevalishwa pingu, kijana hivi. Yule bwana akamwambia yule kijana sasa, amwambia shekhe, wewe hustahiki kuwekwa hapa, wamekudhulumu tu hapa, tunatakiwa sisi. Wewe hujamtukana mtu, hujamngaa, mimi angalau nishatoa roho, mimi nishamaliza watu, mimi nishakorofisha, lakini wewe umefanya nini? Wadhulumu tu. Sisi tufanyao haya hufanya tuki. Mimi si mara ya kwanza kuletwa jela, mimi si mara ya kwanza kushikwa, nitashikwa, nitashtakiwa baadaye. Yule akamuuliza, kwani wewe wafanya niwe mwenyewe? Ah, mimi natumwa, kuna watu wananisimamia hivi, mimi kesi yangu itamalizika. Yule bwana ana shilingi 100 mfukoni, akatoa akampa, akamwambia nilikuwa na haja sana senti, lakini hii pesa yako kwamba ni yako wewe shekhe, sitonunua bangi. Akamwambia wewe si umeshikwa, bangi utapata wapi? Asema hawa hawa walotushika ndio watuuzia. Hawa hawa walotushika ndio watuuziao. Angalia wewe sasa, wahalifu, uhalifu hauwezi kumalizika ikiwa muhalifu hamalizwi. Lazima tuwamalize wale wahalifu. Sasa turudi katika suala letu, kwa nini hawa LGBTQ watu sharia kwani haikuweka hukumu? La, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, mutakaye kumkuta yuwafanya kitendo cha kaumu Luti, yani yuwafanya mambo ya LGBTQ, muweni anayefanya na anayefanywa. Hii ni sharia ya kidini, lakini kuna kisha tukaekewa kwamba kuua anayepitisha ni nani? Je, tumuue kwa kutumia sharia mikononi mwetu? La, likithibiti lile jambo tupeleke kwa anayestahiki, na anayestahiki hafai kumbakisha mtu kama yule, ni kummaliza. Sasa watu walipoona hawa hawamaliziki au hawa hawatukuliwi hukumu, wamechoka, wakaona watukue hukumu kwa mikono yao, ili pangine mwingine akiona mwenzake amekula mbati mbele za watu, urongo, hata kama amelegea atajikaza, hatoweza kutoka amevaa nguo za kike, hatoweza kutoka amesuka nyele, we mwanamume umesuka nyele, we mwanamume wapiga mikono njiani, hujielewi, hujifahamu nini. Kwa madai kuna uhuru wa hisia. Tutakwambia sisi kama wananchi hatuna kitu kama hicho. Utakula mbati, utakula mawe, utakula ni watu wenyewe, yaitwa mob justice. Wao wenyewe wameamua, waona serikali haiwatukulii sharia watu kama hawa, wanazidi kuwa wengi, wanazidi yani leo mpaka kuna organization zimetengezwa ati kuwa protect watu kama hawa. Subhanallah. Angalia kitu cha kushangaza, utaona kwamba wanadamu ni wabaya sana. TikTok imepelekwa mahakamani, imeshtakiwa kuwa TikTok ya haribu watoto. Ajabu, chama cha LGBTQ hakikupelekwa mahakamani. Nini? Monopoly. TikTok imewashinda kina Facebook, imewashinda kina sijui Instagram, imewashinda. Sasa wao wakaona waishtaki, waisingizie kuwa waharibu watu. Kuna chama, kuna organization inaoharibu zaidi ya LGBTQA+? Hakuna. Kwa nini sishtakiwe? Kwa nini sibaniwe? Lakini utakuta anayekataa huambiwa hutopewa msaada. Ni msaada gani ukiwa wewe utanipa mwanamume awe mwanamke, mwanamke awe mwanamume? Hono ni msaada? Na asitupe maisha na tufe na ndaa. Kwa hiyo si sharia kwamba imesema namna hii, lakini watu wameona hata ukitaka kupeleka mhalifu namna hii kwenye kitengo cha sharia hachukuliwi hatua yoyote. Sasa tumeamua sisi wenyewe tutawatukulia hatua. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na janga kama hili, na waliomo kwenye janga hili Mwenyezi Mungu awatolee njia ya kutubia, ya kurudi nyuma, ya kuachana na tatizo kama hili. Mwenyezi Mungu atayaondoa maradhi kama haya, na wale ambao kwamba awaona kwamba hakuna mbinu mbadala, lazima tuwe ma LGBTQ, Mwenyezi Mungu awaangamize. Naam. Mawili. Swala la kwanza, yule anayeblidi mwezi mzima, yule anayeblidi mwezi mzima Huyu tumemwambia, wajua wanawake ni lazima wajue hedhi ni siku ngapi. Hedhi ima ni siku moja, yani kwa masaa 24 ndo uchache wa mwanamke kuwa amepata hedhi, na wingi wa hedhi ni, na kawaida hedhi ni siku 6 au 7, na hedhi haifai kuzidi siku 15. Ina maana yoyote ambaye kwamba yeye kila siku yaona damu, kila siku yaona damu, tutamwambia funga mwezi mzima. Madamu ya mwezi mzima huona damu, yani yeye maisha yake huona damu, tutamwambia funga mwezi mzima. Alafu siku 15 tutakwambia hizi ni uhakika ni zako, yani ni za swaumu, na siku 15 utazilipa kwenye mwezi mwingine. Kwa hiyo yeye ikiwa yuwapata hedhi 24/30, ina maana siku 15 ataswali, siku 15 hatoswali, siku 15 atafunga, siku 15 hatofunga, atazilipa siku nyingine. Atachagua yeye ataka aanze au atasubiri siku 15 za mwisho, khiari ni yake yeye. Suala la pili auliza, je, mtu kwenye tahiyatu amekaa atahiyatu afaa akiomba dua? Manake ukiisoma ile atahiyatu kuna sehemu yafika ni ya kuomba dua, mathalan Allahumma ighfir li ma qaddamtu. Hii ni dua, hii dua Mtume swalla sallam ametufundisha tuisome kwenye tahiyatu. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama asraftu wama a'lantu wama anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi an-nar wa min fitnati almahya wal mamat wa min fitnati almasih ad-dajjal. Hizi ni dua Mtume swalla sallam ametufundisha tusome kwenye tahiyatu. Asema, je, nafaa kuinua mikono? La, hufai kuinua mikono kwenye swala ila ikiwa ni kwenye kunuti baada rakaa ya pili swala ya subuhi, au kwenye witri rakaa ya mwisho witri baada ya nusu ya pili ya Ramadhani. Kisha kupita nusu ya kwanza, ikianza nusu ya pili ndo huanza kunuti, ndo utainua mikono. Ama nje ya swala, kila ukiomba dua ni sunna uinue mikono. Naam, tisona. Swala lake ameuliza kutaka kujua salatu tauba. Kuna swala ni sunna kuswali kwa ajili ya kumwomba Mungu tu msamaha, si kwamba umefanya dhambi fulani. Hata kama we hujui umefanya dhambi fulani, yafaa kuswali raka mbili kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Ni wakati gani bora? Bora ni wakati ambao kwamba haijakatazwa kuswali. Tumekatazwa kuswali nyakati tano: wakati baada ya kuswali swala alfajiri mpaka jua litoke, wakati jua likitoka mpaka linyanyuke, yani kama after 16 minutes, dakika 16. Wakati jua likilingana mchana sawa sawa, likilingana mbinguni. Wakati jua lataka kuzama, baada ya kuswali swala alasiri mpaka jua limalizike kuzama. Hizi nyakati tano usiswali swala hiyo. Wakati mwingine wowote wataka kuswali baada ya dhuhuri, wataka kuswali wakati wa dhuha, wataka kuswali kabla ya alasiri, wataka kuswali baada ya magharibi, wataka kuswali wakati wa usiku, ni rakaa mbili waswali kwa nia ya kutaka istighfari, kwa nia ya kutaka kusamehewa madhambi yako, kwa nia ya kutaka toba kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Suala la pili alouliza asema, msikitini kwetu upande wa wanawake kuna mwanamke ni lesbian, yani ni mwanamke msago, apenda wanawake wenzake. Je, twafaa kumtoa kwa ajili hatutaki kuwa karibu naye? Ikiwa akiwa msikitini washawishi wengine, hapo tutamtoa licha kuwa ni lesbian, hata kama alikuwa ni shekhe yoyote anayeshawishi wakati wa ibada watu katika jambo si la ibada, hafai kubakishwa. Hata kama ni shekhe anawashawishi Waislamu kuchukiana, anawashawishi Waislamu kupondana, anakufurisha wenzake. Cha kushangaza utakuta kama hapa Mombasa kuna misikiti inawaalika wazungumzaji wenye kutoa mawaidha, na wajua wazungumzaji hawa kazi yao ni kutukana watu, ni kuvunjia watu heshima, ni kukufurisha watu. Yeye hajaliwi kuwaingiza watu katika Uislamu, hotuba zake ni alokuwa Muislamu kumtoa. Subhanallah! Yani wewe badala kuwaita watu kwenye dini, wewe watoa watu kwenye dini. Sijui wamesoma wapi, wametukua dini kwa nani?
Ikiwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kazi yake ni kumfanya aso kwa Muislamu awe Muislamu, sio kumfanya alo kwa Muislamu ukamfanya kafiri. La. Kwa hiyo ikiwa huyu lesbian au ni msenge shoga liko msikitini na linashawishi watu katika ushoga wake, bila shaka hapa mwanzo tutampa nasaha, tusimtoe tu mwanzo. Mwanzo tumpe nasaha, tumwambie wewe mwenyewe wataka urekebishike kwa njia nzuri, billati hiya ahsan. Nilizungumza jana katika kukataza mabaya, Mwenyezi Mungu hakutwambia tuzungumze mwanzo, alisema mwanzo ud'u ila sabili rabbika bil hikma, mwanzo use your mind, tumia hikma, kisha ndo mawaidha, kwa sababu ule unayemkataza usimuumize mara mbili. Mara ya kwanza kumkataza kile akipendacho, mara ya pili kumkataza kwa lugha mbaya. Mwenyezi Mungu alipomtuma Nabii Allahi Musa kwenda kwa Firauni, na Firauni alikuwa amesema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wa juu. Hakumwambia nenda kamtukane, nenda kamshambulia, alimwambia idhhaba ila Firaun faqula lahu qawlan layyina, mwambie neno zuri, kwa sababu neno zuri siku zote la'allahu yatadhakkar au yakhsha, henda akaedheka au akaogopa. Lakini we msenge, we sijui shoga, we sijui msago, waja kufanya nini? La, dini hatujaambiwa namna hiyo. Mwambie tu samahani, twaona utatuharibia na hawa watoto. Wewe kama utaweza kuja hapa uconcentrate na swala peke yake, uconcentrate na Qur'ani na ibada, ahlan wa sahlan. Lakini ikiwa utakuja hapa kufanya mambo yako ya ubaradhuli baradhuli, samahani, twakuomba kwa unyenyekevu usije, swali nyumbani. Na wanawake, mimi narudia tena kuambia wanawake, kuswali misikitini mumeruhusiwa, lakini hamukusuniwa. Lazima tutofautishe baina ya sunna na ruhusa. Kuna mambo mengine katika sharia ni ruhusa tu, si sunna. Kisha lazima tuangalie priority, kipawa mbele. Kipawa mbele kwa mwanamke, kuswali msikitini, kuswali nyumbani, kipi ni bora zaidi? Kipi chenye thawabu zaidi? Ni kuswali nyumbani. Kwa hiyo mtu yoyote, hatuangalii huyu ni khanithi, huyu ni msago, huyu ni shekhe, tuangalie ile performance yake katika lile jambo. Ikiwa ushirikiano wake au uwepo wake katika lile jambo aleta ufisadi, ni lazima tumkanushe, ni lazima tumtenge, ni lazima tumweke kando. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi kama haya, na wenye nayo Mwenyezi Mungu awaongoze, awatoe katika janga kama hili, awaoneshe ndia ya sawa. Naam. Suala hapa ameuliza hukumu ya kuunga nyele na nyuzi. Siku hizi mambo yamekuwa mingi sana. Zamani kuna kuvaa wigi, sasa hivi kuna zile nyele uziunge na uzi zionekane nyele ndefu. Ye haulizi yafaa au haifai, auliza vipi kuhusu udhu. Najua mimi udhu si lazima kwenye nyele, hata kwenye ugozi hapa, popote kwenye ugozi ikifika na ule uzi humiksiwa na nyele, maadamu yale maji yatagusa hata kama ni nyele moja kwenye udhu imefaa. Masala yatakuja wakati anataka kujitia tahara ya hedhi au tahara ya kuundama, kufanya tendo la ndoa. Tutamuuliza, hizi nyele zako ulivyozifanya, ukioga, ukitia maji kwenye kichwa chako, maji yanaingia katika kila nyele? Akisema hayaingii mpaka nifungue, ni lazima afungue, lazima afungue. Na katika makosa wanayoyafanya wanawake siku hizi, kuna mawigi yana gamu watia, siku hizi kuna rumush, mnahitaji zile hizi zaitwaje hizi kope, eyelashes hizi kuna za kubandika. Yani ule mmoja ni kweli aliyosema kauli, akasema mwanamke hawezi kutosheka na kitu, hakutosheka na alopewa na Mungu, atatosheka utakachokumpa wewe? Amepewa kope hazimtoshi, amkwenda kununua zake. Amepewa nyele hazimtoshi za Mungu, amkwenda kuweka zake. Mpaka makalio humekuwa huweka yao, mpaka zifua wamekuwa huongeza zao. Yani mwanamke hatosheki, hakutosheka na cha Mungu, hatatosheka na chako wewe mume. Kwa hiyo usishangae ukimwona mwanamke mara taka hichi, mara taka hichi.
Ndiyo maumbile yake, hakutosheka na alichopewa na Mungu. Na yule mmoja alimwambia mwanawe, mwanangu, ujue hakuna pambo zuri kama kutawadha. Mwanamke, kila ukimwona mwanamke apenda saluni, jua ni dalili ya kuwa si mzuri. Mzuri hahitaji saluni, hata yeye mwenyewe tu aketi kioni tosha. Kuna wanawake wakiata nyele wazi tu tosha, ni uzuri. Kuna wengine wakikuatia nyele wazi utakwenda mbio. Sasa mzuri ni ule anayejiamini. Uzuri wa mwanamke, trust yourself, jiamini, we ni mzuri basi. Ngine mpaka utamwona mtu amefanya foundation, akiinuka usingizini utasema siye huyu, mmelala na mtu mwingine mimi. La. Sasa kuweka wigi masala mbali katika sharia, ikiwa ni nyele hazifai, ikiwa si nyele. Lakini sasa kubandika ile palasta eyelashes kwa gamu, kwanza udhu haufiki. Pili, usifikirie udhu haufiki ukifa wewe na pengine umetia gamu leo na huwa hazitoki, na hatufai kukuzika nazo. Una wigi hatufai kukuzika nalo, kuosheka huosheki, kulitoa tabu. Lazima mufikirie mambo kama haya wanawake. Mmeambatisha makucha, utamkuta mtu utafikiri ni kware, mikucha mirefu, mbali na madhara, mbali na maradhi yanayosababisha. Kwa hiyo mama zangu, madada zangu, mabinti zangu, atani zitu kama hizi, tosheka na ule uzuri aliokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala la pili ni kuhusu suala la pili
Swali la pili kuhusu ndoa.
asema ndoa ya siri, na la tatu,
Na la tatu, kwa nini ndoa siku hizi zapangiwa time?
suala la pili ndoa ya siri. Je, yafaa? Jamanini, hakuna ndoa ya siri wala ndoa ya dhahiri. Ndoa yoyote itakao kufungwa kupitia ruhusa ya walii kukapatikana na mashahidi wawili, hiyo ni ndoa. Ikijulikana zaidi ni bora, lakini ndoa maadamu kumepatikana yule mwenye kuozesha, ima ni yeye au yeye ameauthorize, ametoa idhini na mashahidi wawili, hiyo ndio ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema la nikaha, haiswihi ndoa illa biwali, ila mwanzo apatikane muozeshaji, yani ima baba, kama baba hako babu, kama babu hako ndugu kwa baba na mama, au ndugu kwa baba, kwa mpangilio ule tulioueleza katika mawalii wa kuozesha ni watu gani, na mashahidi wawili tosha, hiyo ni ndoa. Sasa sisi Kiswahili hutukua ndoa ya siri ni maana mimi nataka kuoa mke wangu asijue, hiyo ndo sisi Kiswahili huita ndoa ya siri. Lakini sharia nikahu siri, manake nikahu sir na nikaha ya msikitini, maadamu imepatikana mashahidi wawili na mwenye kuozesha ni sawa sawa hiyo. Swala la tatu auliza, kwa nini ndoa nyingine mpaka zipangiwe time? Ikiwa ni kwamba haifai kufunga ila kwa time hiyo, ni makosa. Ikiwa yule atakaye kupanga time kwamba usiowe ila time fulani, lakini ikiwa mathalan mimi nataka kuoa asubuhi ya Alhamisi kwa kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, burika li ummati fi bukurihim yawm alkhamis, ummati wangu umebarikiwa asubuhi ya Alhamisi, kwamba ile Alhamisi ya alfajiri ya Alhamisi ina baraka, kwa kutaka ile baraka aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nafunga ndoa baada ya alasiri ya Ijumaa, kwa kuwa wakati ule kuna wakati wa ijaba, kwamba ni wakati waitwa wakati wa Fatimia, Sayyidatuna Fatima, siku ya Ijumaa baada ya alasiri ilikuwa hazungumzi na mtu, yuamuomba Mwenyezi Mungu mpaka magharibi, hataki stories alasiri ya Ijumaa mpaka magharibi. Asema hunu ndio wakati ambao kwamba ukimuomba Mwenyezi Mungu jambo lolote hutakabaliwa. Ikiwa ni atafanya kwa ajili ya hilo haina neno, lakini kwa kuwa ati sijui we nyota yako yataka time fulani siku fulani, ni urongo. Hakuna mwenye nyota. Nyota mwenyewe ni Mwenyezi Mungu, na nyota zimewekewa mbingu, hazikuwekewa sisi, ni pambo la mbingu. Mwenyezi Mungu asemaje? Inna zayyana samaa bizinatinil kawakib, tumeipamba kwa pambo la nyota. Nyota ni pambo la mbingu. Hakuna nyota yako wala yangu. Mimi sina nyota, mrongo. Mtu yoyote akwambia we nyota yako ni kadhaa, ni mrongo na nyuma na kijongo. Naam, tisona.
Uliza masala matatu. Swala la kwanza, yeye anafanya home care. Kuna child care, kuna naelewa wazee wanahitaji
Child care na old home.
ya wazee sasa. Ha?
Old home.
Old home kama ndilo hilo jina, yaani kutumikia wazee. Kuna wazee, jumba ya wazee. Haya masala yako Ulaya na Amerika huko. Yaani wewe kazi yako ni kuwapelekea chakula, ni kuwasafisha, ni kuwaogesha. Zina changamoto kazi hizi. Saa ingine wewe ni mwanamke upewe kazi, mwanamume ndio kamsafishe sehemu za siri, ameingia choni na ni si mume wako, pengine umpelekee pombe, pengine umpelekee nguruwe. Jamanini, kabla hatujaangalia senti, hatujaangalia pesa, tuangalie ni dini. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia hivi, sikiliza kwa makini, ikiwa mimi na wewe tunao chembechembe za Kiislamu. Man taraka shay'an lillahi, mwenye kuacha jambo hili, jambo ni faida kwangu mimi, hili jambo ni maslahi kwangu mimi, lakini kwa Mwenyezi Mungu halitaki, ukaliacha kwa ajili Mungu halitaki. Awadhahu Allahu, Mungu humpa badali ya lile uloliacha, khairan minhu, bora zaidi kushinda lile, fi dunya wal akhirah, duniani atakupa badali na akhera. Na Mwenyezi Mungu akiahidi, ni afadhali dunia iondoke kuliko kukosekana ahadi ya Mwenyezi Mungu, kuliko kwenda kinyume na maagizo yake. Hebu tuweni na imani, tusiangalie maslahi ya dunia, kuna na kesho akhera. We mwanamume uwe wewe wajua 100% kuna tofauti. Mimi ni daktari, nitamtibu mwanamume na mwanamke, ni kwa dharura, lakini tu uende we kazi yako ni kuishikia wazee, kushika tupu hii yeo, ukishika tupu hii yeo, we mwanamke hushika tupu za kiume, au we mwanamume hushika tupu za kike. La, haifai. Sasa ameuliza hukumu ya saumu yake nini? Masala ya saumu ni kitu mbali, lao hukufunga ingefaa? Haifai, haifai. Wajua kuna wengine miskini usikitisha, ye huuliza jambo kwa ajili ya saumu, haulizi jambo katika dini. Utamsikia mtu, mimi nafanya kazi supermarket na supermarket yenyewe twauza pombe. Je, hukumu yake ndani ya Ramadhani? Kwa nini nje ya Ramadhani? Nje ya Ramadhani yafaa? Haifai. Haifai ndani ya Ramadhani, haifai nje ya Ramadhani. Muogope Mungu, mwambie bosi wako kama hii ni supermarket, mimi niweke kwenye nguo, usiniweke kwenye pombe. Mimi niweke kwenye vyombo, usiniweke kwenye pombe, usiniweke kwenye nguruwe, niweke kwenye samaki, haina tatizo. Kwa hiyo na wewe ufanyao kazi ya majumbani, kiwa kazi yako nkusafisha watu wazima, na wewe ni mwanamume, wale wenye kuwasafisha wanawake jua haifai. Wewe mwanamke mwenye kusafisha mwanaume haifai. Hiyo pesa waipatao waipata katika kazi ya haramu, kuna na kesho akhera. Suala la pili, kuku wanaochinjwa au mbuzi na Mayahudi, je, twafaa kula? Ni kweli katika Qur'ani tumeambiwa kwamba wataamuhum hillu lakum, chakula cha ahlul kitabi. Lakini je, kila Muyahudi ni ahlul kitabi? Kama ni ahlul kitabi, kwa nini wawatese Waislamu? Ahlul kitabi hawatesi Waislamu. Sasa tujue huyu alochinja ndiye ahlul kitabi. Si kila Muyahudi ni ahlul kitabi, si kila Mkristo ni ahlul kitabi. Kuna wengine wao na ahlul kitabi mbali mbali ngoma, wao na ahlul kitabi mbali mbali ngoma. Tusiwe rahisi kujilia tu ati imeandikwa halali. Si kila kiloandikwa halali ni halali, na si kila kinachoambiwa ni haramu ni haramu. Tujue, tutake details ya kile kitu, ni kweli ni halali kweli au ni halali kwa maandishi tu. Kwa hiyo tuwe na makini, haswa Mayahudi ni watu hawaaminiki, ni watu hatufai kuamini. Idha hadathakum banu Israil fala tukadhibuhum wala tusaddiquhum. Tumesema wakiwazungumzia musiwaseme ni urongo wala museme, maana musikubali mazungumzo yao wala musiyakatae, waatie tu wao wenyewe, yani musiyafanyie kazi maelezo yao. Kwa hiyo ikiwa hakuna chakula, hakuna afao kwa kukosa kula kuku wala kula mbuzi, kula samaki. Lazima wewe ule kuku, nunua mfresh, umtinde mwenyewe.
Hakuna, hawapatikani ila wa kutoka kwao tu. Sile ukija kwenu kwa Afrika utakula tele kuku, we usile wali ukia huku, kula kuku tu, kula mbuzi tu, lakini maadamu uko huko usile kitu ukiwa na wasiwasi nacho. Na hapa ndipo tutaka tutumie ile hadithi, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, hata kinachokutia shaka shika ambacho hakina shaka na wewe. Hii madamu una shaka ni halali si halali, usifanye. Watu huwa wana wasiwasi katika kutawadha, hawana wasiwasi katika wanachokila, hawana wasiwasi katika pesa wanaoipokea ya halali au si ya halali. Lakini katika kutawadha ati atatawadha mara kwanza bado, mara pili bado, mara tatu bado, mara nne bado. He, umaliza maji ya watu wewe. Lakini ukimpa chakula haulizi ni halali si halali, yetu twende tu. Ukimpa pesa hataki kujua. La. Swala la tatu ni masala ya LGBTQ. Ikiwa hatutowatenga si ndio watazidi? Nimesema tena na narudia tena, ikiwa wajua kuna watu miskini hawajui, lau ukamuuliza ilikuwaje we ukawa shoga, hajui. Amejishtukia yeye ameshafanywa ushoga kuanzia udogoni, ashainukia kwamba tayari yeye ashakuwa ni shoga. Kuna watu wamefundishwa usago kuanzia udogoni, kwa sababu hakuna zaliwa usago wala hakuna zaliwa ushoga. Tumwangalie huyu mtu, tukimuelezea respond, ana respond vipi? Feedback ya anaotupa ni ipi? Ana react vipi? Niombeni Mungu, mi mwenyewe nataka kuacha, mi mwenyewe yanisumbua, mi mwenyewe yanipa tabu. Tuweze kumjua hakikatul amri yuko vipi. La yuaja lengo ni kuinda, huhunt vijana. Huyu tumwambie ukija tena hapa, ukikanyaga msikitini tutakukanyaga. Ye badala ya kuya kutaka toba, huya ndani ya nyumba ya Mungu kuzengea vijana, huyo ni adui sana. Sasa huyo ndio afaa kuambiwa waziwazi tena. Au twaweza kutumia mbinu, jamanini, kuna watu hapa hawaji kwa lengo la kuswali, huja kwa lengo kwa kuhanti watoto wadogo ili wawaharibu. Kwa hiyo twawapa warning, wakianza tena tukipata ripoti hatotoka msikitini hai, atakula kichapo cha mbwa cha kuingia msikitini. Naam, kuna swala WhatsApp matatu. Mtu amemwahidi kitu kisha akakitolea sadaka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla ya Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa aufu bil uhudi, tekelezeni ahadi. Maadamu ile ahadi ulioiahidi ni ahadi yafaa kuahidiwa. Huwezi kumwambia mtu nimekuahidi nitalala na wewe. Hiyo si ahadi. Nimekuahidi nitakununulia bangi, hiyo si ahadi. Nimekuahidi nitakununulia tembo, hiyo si ahadi. Nimekuahidi nitakupeleka bichi, hiyo si ahadi. Yani ahadi ya maasia. Wata ahadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia man nadhara an ya'si llaha fala ya'si, aloweka nadhiri haswa atamwasi Mwenyezi Mungu asiasi. Huwezi kumwambia mtu mmekuwekea ahadi tutamit. Promise. Kanena bwana ni ahadi mmempa. Hakuna ahadi ya maasia. Ahadi si ya maasia. Umemwahidi utampa mtu 1000, umemwahidi mtu utampeleka Maka, kisha ukaona afadhali nijenge msikiti. La, tekeleza ile ahadi, utakwenda kudaiwa siku ya Kiyama. Na waweza kuingia katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema katika kuelezea arba'un man kunna fihi kana fihi khaslatun minan nifaq hatta yada'aha, mambo manne mtu akiwa nayo kami yote manne, huyo huwa ni munafik khalis, ni munafiki pure. Ukiwa na matatu una 3 quarter ya unafiki. Ukiwa na mawili wewe ni half munafiki. Ukiwa ni moja wewe ni 1/3 munafiki. Moja akasema idha ahada ghadara, akiahidi huvunja. Akiahidi yani ukhalifu ile ahadi yake, haitakiwi. Umeahidi, tekeleza ile ahadi. Hata waweza kumwambia nimekuahidi, lakini kumetokea dharura, ahadi yako iko pale pale. Mathalan, umemwahidi utampa 1000, ukaenda nyumbani, mke wako mgonjwa, mtoto wako mgonjwa, mzazi wako mgonjwa, we mwenyewe mgonjwa, ukaitumia ile 1000. Haimaanishi kuwa we umemsaidia mtu ahitajio zaidi, haitakiwi tena uitekeleze ile ahadi. Ile ahadi itabakia pale pale. Suala la pili ni Imamu huswalisha na husita sita, yani akisoma bismillahir rahmanir rahim akanyamaza nyamaza. Yani pangine tunene kwa lugha nyingine ni mtu ana kigugumizi, iya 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 ka iya iya iya. We na we umejijua ni kigugumizi, usiswalishe ukawapa watu kazi. We umeshajijua una kasoro, usiswalishe, bakia hivyo hivyo, wewe kuwa maamuma. Suala la tatu ni mtu ataka kuswaliisha, akaja mtu ataka kuswali magharibi, akamwambia tutaswali pamoja. Maamuma uswali magharibi, imamu uswaliisha. Isha ni raka 4, magharibi ni raka 3. Amefika raka 3, imamu ameinuka. Afanye nini hu maamuma? Ana khiari baina ya mambo mawili. Ima msubiri yule imamu kwenye tahiyatu, si imamu atakwenda kule, kwa sababu tahiyatu ni nguzo, waweza kuirefusha hata masaa 8. Amngojee mpaka aje imamu asome tahiyatu, apige salamu pamoja, au atie nia mukhalafa, nia mufaraka, yani khalas mi basi tosha hapa, yani kwa moyoni tu asome tahiyatu apige salamu, kwisha, haina tatizo. Tisona mume silikuwa si Muislamu akasilimu kwa ajili ya kumuoa mwanamke wa Kiislamu, taban haiswihi mwanamke wa Kiislamu kuolewa ila na Muislamu. Lakini kwa bahati ule mume baadaye akaona mambo ya Kiislamu, mambo ya kufunga funga haya, mambo ya kutoa zaka, siyawezi, akarudi tena katika ule ukafiri. Automatically mume akifanya kitendo cha ukafiri, ndoa inakuwa inafisahika. Na haya yako sana. Kuna watu wameolewa na Waislamu, lakini akimwambia funga, asema mimi sitaki kufunga. Muulize kwa nini hutaki kufunga? Hujui kufunga ni lazima? Asema najua kufunga ni lazima, lakini sitaki tu. Sawa. Lakini akisema hakuna masala ya kufunga, kufunga si lazima, huyo ashakuwa kafiri. Wewe na yeye hamufai tena kuweko pamoja kama mume na mke. Kwa nini hutaki kuswali? Ah, wewe swali wewe tu, kwani utaingia kaburini pamoja? Lakini swala wajua ni lazima. Ah, hakuna lazima swala. Huyo ashakuwa kafiri. Ni lazima ni ujue wewe na yeye ni lazima muwe separate, muwe mbali mbali, yeye maisha yake na wewe maisha yako. Kwa hiyo anapo mume kuritadi, khalas automatical huwa ndoa ishavunjika, ni mke akae eda. Akirudi sasa mume akajuta, ukimwambia khalas mimi si mke wako tena kuanzia leo, kwa sababu basi mke wangu nitasilimu, muate asilimu, lakini hawezi kurudi automatically, ni mpaka uozeshwe tena. Utaweza kuozeshwa bado uko kwenye eda, kwa sababu eda ni lake yeye, lakini ni mpaka aozeshwe tena. Kinyume, mke na mume si Waislamu, mke na mume si Waislamu. Mke akasilimu, mume hajasilimu. Mume akamwambia mke, mimi siwezi kukulala na wewe kwa sababu wewe si Muislamu. Mume aka wacha nitafikiria nitafikiria nitafikiria, baada ya wiki mbili tatu, mwezi mmoja, mwezi wa pili, mke hajamaliza ile period ya eda, mume akasilimu, automatically haina haja ya kufungwa ndoa, wataendelea na ndoa ile ile maadamu waliwahi kuoana wakati wakiwa si Waislamu. Na yoyote alooana katika dini yao kwa aina yoyote ambayo kwamba kidini yao, mathalan tunene katika dini yao kuoana ni lazima mume ampige ngumi mke na mke ampige ngumi mume, ndio ndoa imeswihi. Swala la pili ameuliza hukumu ya maspika misikitini. Hukumu ya maspika misikitini, haya nini hukumu yake? Hukumu yake ikiwa ni wakati mathalan, ni wakati kama hapa kwetu Mombasa, hasa ukiingia kumi la mwisho tahajudi saa 8 ya usiku, kuna wagonjwa, kuna watoto wadogo, haitakiwi tuswali na maspika ya nje, hatutakiwi, hatutakiwi. Haswa mitaa twatangamana na wasokuwa Waislamu, kutungana ni muhimu katika dini. La, nyi mko kwenye compound peke yenu Waislamu, hakuna wasokuwa Waislamu, pia kuna mgonjwa. Ya nini wewe kumsomea Qur'ani usiku mwenyewe atakulala? Kuna mtoto mdogo, ya mhusu nini wewe Qur'ani na yeye amelala? Si uzuri, si uzuri. La, mumekubaliana sawa, lakini si uzuri, kutungana ni kitu muhimu. Swala la tatu uliouliza ni swala gani ilikuwa Tisona?
Kichwa hakishiki tena hichi. Tisona. Swala la tatu. Usifute mimi kichwa hakiko hichi. Mume ameritadi nimejibu, maspika nimejibu. Na mimi limenitoka. Naam, huko kuna swala. Hukumu ya kuomba wakati wa kuomba dua ukawa wewe utakuwa umefunga macho, ili ukifunga macho wahisi utulivu. Kwenye swala si sunna kuomba macho. Kufunga macho kwenye swala si sunna kufunga macho, ila ukifungua macho, kuna watu miskini mwanzo kuingia kama msikitini, badala yeye kuconcentrate na swala kuangalia saa zake ziko vipi, za mashini sijui nini, AC usikia baridi sijui utoka wapi, haoni mahala gani, atakwambia wewe swali ufunge mato. We hapo sasa mato yako yafunge, manake hupate khushui. Lakini nje ya swala si makosa ikiwa wewe mwenyewe waona kila ukifunga macho wahisi khushui. Wajua, niwape faida moja. Kawaida wakati wewe atakukumbuka kitu mpaka ufunge mato, kisha kila ukiyakaza wakurubisha kumbukumbu. Angalia mtu akitaka kukumbuka kitu kila akikaza, ni nadira mtu akitaka kukumbuka kitu utaona ushika hapa ili mato yasitazame. Ingawa wenyewe watuambia kwa nini wanaume wakilia ushika mato hivi kufunga mato, wanawake wakilia ushika mdomo. Kwa nini? Sababu wanawake madhambi mingi ni mdomo na wanaume madhambi mingi mato. Wewe angalia mwanamke umpate akilia namna hii, mwanamke akilia, kwa sababu madhambi mingi ya wanawake ni mdomo, na madhambi mingi wanaume akilia hufanya namna hii, kwa sababu madhambi mingi ya wanaume hutumika kwa nyenye nini? Mato. Mungu ni Mungu. Ukiliona jana jike ufunga mato, yule hili na mambo ya kiume hili. Yaani si aghlabu, lakini mara nyingi wanawake akilia ufunga midomo, wanaume wakilia ufunga mato. Sasa kwenye dua yatakikana khushui. Khushui utaipata vipi? Ukifunga mato wapata kuwa kuconcentrate, yani kuvama katika ile dua, hutaki kufikiria kingine, hutaki kuwaza kingine. Hata wewe angalia skuli, wale wanaofanya mtihani, kiwa kitu hakikumbuki utamwona hafungui mato akakiangalia, akajua akiangalia sitokikumbuka, mpaka afunge mato, kisha utikisha kitu kama kimeketi huku kiena huku, wengine mpaka kigonge gonge, lakini mpaka afunge mato. Ukifunga mato kumbukumbu huwa nzuri zaidi na hudhuri huwa nzuri zaidi na khushui huwa nzuri zaidi. Lakini kwenye swala twatakiwa ile tafaul, kujilazimisha, ndio kwambia usifunge mato, lakini jaribu uweko hapo hapo, usitoke kufikiria katika jambo jingine. Hapa kwenye swala kwenye YouTube tumeulizwa,
Nionyesha.
Je, mtu mwanamke akimnyonyesha mtoto mchana Ramadhani huharibu saumu? Nyonyesha watoto 100 haina neno. Kunyonyesha haiharibu saumu, bora tu usinyonyeshe babake, lakini mtoto wanyonyeshe watoto wote, majirani wazima walete wewe wanyonyeshe, haina tatizo kunyonyesha mchana Ramadhani. Naam, WhatsApp wala kama lile la nyuma. Nimeona jamanini Waislamu, kuna watu hawaati madhambi kwa ajili ya Mungu, huata madhambi kwa ajili ya Ramadhani. Yasema yeye kazi yake ni lifeguard, yani kusaidia atakayekuzama, ndio maana lifeguard, kumuokoa atakaye kupata matatizo katika maji, sawa ni swimming pool au ni baharini. Sasa asema mara nyingine huja vijisichana sichana, vipi na Ramadhani saumu yake? Kama si Ramadhani ingekuwa yafaa? Yani wewe msichana, na kawaida wanaokuja kuoga hawavai majilbabu, huvaa swimming costume, uende ukamsaidie. Siku alizama alijileta mwenyewe kuoga. Wajua twaweza kuwa sisi kama sisi Lamu tumetoka huku twenda kupanda gari, lazima tupande boti. Boti imezama, hakuna neno, siangalie ukamwambia wewe mwanamke haifai kumgusa mwanamke. La, Hapa usipomuokoa huyo mwanamke utapata madhambi. Lakini kimejileta swimming pool chenyewe kijisichana na kuja kuoga, ati kisha akitokewa kuzama muate afe, naye hakuna kuoga mpaka Ramadhani. Sasa lakini ndo kazi yangu, omba ofu Ramadhani, omba ofu. Kwani jamani, si Waislamu hatufai kutukua ofu Ramadhani? Mpaka ofu zetu ziwe Disemba kwa ajili ya Christmas? Kwa nini ofu zetu siwe kwa ajili ya Ramadhani? Tupate kusoma Qurani, tupate kumtaja Mwenyezi Mungu, tupate kusikiliza madarasa, tupate kusikiliza mawaidha, tupate kushiriki katika uliza ujibiwe, tupate kuwatembelea wazazi, tupate kuwatembelea wagonjwa. Naam. Swala la pili,
Swali la pili, huyu mwanamke anaingiliwa na mume wake
mwanamke asema akilala na mumewe hutokwa na damu. Mumewe wa safari amekuja, akilala na yeye hutokwa na damu, asipolala na yeye hivi sasa mume amesafiri, hatokwi na kitu, nenda kwa daktari, kuna matatizo. Ni kama wewe ukipiga mswaki utokwa na damu, usipopiga maana ule mswaki anaenda kutonesha meno. Sasa nenda kwa daktari. Hayo mimi siwezi kukupa hukumu hapo. Naam, tutukue swala la mwisho tisona. Ikiwa mtu amemkopesha mtu pesa akamwambia, bwana, mimi nakukopesha hii ni 100, lakini ukirudisha utanirudishia 110, 110. Je, hiyo ni riba? Ndo riba. Mtume swalla sallam atuambia kullu qardhin, kila kopa, yani kila kopesha, jarra naf'uhu, imevuta manufaa yake, ila sahibihi, kwa ule mwenye kukopesha, fahuwa riba, hiyo ni riba. Kinyume, wewe umenikopesha mimi nikakwambia mimi mwenyewe bwana, insha Allah taala mambo yangu yakiwa mazuri takupa 150. Haina neno. Ni yeye mwenyewe ametaka kukupa kwamba umemsaidia. Lakini na ndio sasa wewe ukenda kukopesha, mwambie ule anayekukopesha from the beginning, mwambie bwana, mimi nataka kufanya biashara hizi pesa. Umefahamu? Mimi nakuahidi nikipata faida basi 20% ni yako. Sasa lakini usipopata ukubali, usipopata lakini wewe mwambie bwana, sikiliza, upatacho na mimi usinisahau, na nikipata hasara nisikusahau. Ima mkubali musharaka, mushirikiane kwenye faida na kwenye hasara. La hutaki hivyo, mwate yule anayekopesha yeye mwenyewe akwambia, bwana, mimi nikopeshe, nataka kufungua biashara au kuna dili, kuna kitu nataka nikinunue, nikikiuza nitapata pesa nyingi. Kwa hiyo nikipata hizo pesa tutagawanyiana. So kwa hiyo mimi na kuahidi hiyo dili ikenda 20% faida nitakupa na wewe, sawa. Lakini mimi nikwambie bwana, nakukopesha, ukirudisha angalia na chochote, angalia na dogodogo kwa juu, hiyo ni riba. Swala la pili alouliza limeshafutwa. Mwanamke mke aloolewa afaa kutoa sadaka kwa pesa aloatiwa na mumewe za matumizi, ikiwa zile pesa mume amekupa tumia utakavo kwa ajili yako wewe. Mathalan, mimi niko Ulaya, mke uko Kenya, mimi namtumia ni matumizi yake. Matumizi kwa kila siku 300, mke akatumia shilingi 100 tu. Mke akatumia shilingi 100 tu, 200 akazitoa sadaka, shauri yake. Wakati mke anapopewa hizi ni zako, ana haki kutasarrafu atakavyo. Wakati amepewa hizi zetu sisi matumizi yetu, hana haki ya kutasarrafu. Wakati wa khilafa Sayyidina Umar, mkewe Sayyidina Umar aliomba pesa. Sayyidina Umar akamwambia sina. Alikuwa ataka kununua kitu ule mke wake Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akamwambia mimi sina, tukua katika pesa za Waislamu. Akamwambia siwezi kutukua hizo pesa za Waislamu, nitatukua vipi mimi? Baada ya muda Sayyidina Umar akakiona kile kitu nyumbani, akamuuliza yule mkewe, umekipata vipi? Asema zile shilingi 20 unipao mimi hutumia 15, 5 nkaiweka. Sayyidina Umar akamwambia kumbe 15 za kutosha, kuanzia leo nitakupa 15. Mimi nilikuwa natukua pesa kwa Waislamu za zaidi, kumbe wewe ni 20 tu, 15 tu za kutosha. Kuanzia leo sikupi tena 20, nitakupa 15. Sasa saa ingine wanawake, mwanamke ukimpa 1000 atatumia 1000, ukimpa 200 atatumia 200. Ukimpa 1000 badala ya kununua samaki kumtia maembe mawiti, atamtia tamata, amtie mabiringani, amtie kadhaa, amtie kadhaa. Lakini ukimpa 200 badala ya mabiringani atatia kipisi cha ukwayu cha shilingi 5 tosha, na mtakula makini, bukheri wa 50 fi qarari makini.
Kwa hiyo yategemea mume amempa kwa malengo gani. Akikupa ni zako, fanya utakavyo. Akikupa ni za matumizi yetu, hawezi kufanya mpaka kwa radhi ya ule mume. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.